Kabla waimbaji hawajaendelea kuimba, anisamee mchungaji kwa sababu mgeni amechukua tu maiki. Nimekuta hata nyumbani ameshaondoka, lakini nimesimama hapa ili nilete ujumbe wa Mungu. Mungu amenituma niliambie kanisa maneno haya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe tena. Nimefungua simu yangu kwa sababu ilibidi niandike. Akasema hivi, utawaambia watoto wangu maneno haya. Akasema hivi, utaliambia kanisa, utawaambia watu wangu wakae ndani yangu na mimi nikae ndani yao. Sikilize tu, wakae ndani yao, niruhusu mimi nikae ndani yao, halafu na wao wakae ndani yangu, ndipo watakapoweza kuishinda dhambi. Akasema hivi, watoto wangu wako wanaitafuta tafuta dhambi. Anasema mko mnaitafuta tafuta dhambi. Yaani alitumia lugha hiyo, na tunatafuta tafuta. Unajua mtu anayetafuta tafuta, wanatafuta tafuta dhambi yamkini waweze kuishinda. Akasema licha ya kwamba wanaishi maisha ya kuitafuta tafuta, bado dhambi imewazunguka. Ndipo akasema nenda ukawaambie waniruhusu mimi nikae ndani yao na wao wakae ndani yangu. Watakapokuwa wameniruhusu mimi nikikaa ndani yao, mimi ndiye nitakayewapa uwezo wa kushinda dhambi. Amen.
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 Amen. Kristo anaweza kukaa ndani yetu kwa wingi, anaweza kukaa ndani yetu sana. Maana yake panahitajika maombi ya dhati ya mtu mwenyewe na kula neno sana. Amen. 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 Amina, watoto wa Mungu. Panahitajika maombi ya dhati ya mtu mwenyewe kuamua, sio kuomba na kuja mbele zako kwa sababu naumwa, na kuja mbele zako kwa sababu nina shida mbalimbali za dunia. Mtu anayeomba anamtafuta Mungu. Amen. Amen. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukafika ukaomba ukaimba ukaimba ukamwambia tu Mungu, niko mbele zako. Hilo ni neno kubwa sana mbele ya Mungu. Niko mbele zako, ukanyamaza kimya mbele ya Mungu, ataanza kukwambia wapi ufanye, wapi usifanye, urekebishe kipi, urekebishe kipi, unahitaji usaidie wapi na wapi. Bwana asifiwe sana. Akasema hiyo ndiyo njia pekee itakayowasaidia kushinda dhambi. Huko kutafuta tafuta wanakotafuta, mimi sijui mnatafuta wapi. Akasema wako wanatafuta, wanaitafuta tafuta dhambi, sijui ni wapi, lakini njia hiyo wanayotumia bado dhambi imewazunguka, licha ya kwamba wanaitafuta tafuta. Waambie wakae ndani yangu na mimi nikikaa ndani yao, mimi ndiye nitakayewapa uwezo wa kuishinda dhambi nikiwa ndani yao. Naomba tusome maneno ya Mungu. Angalau tusome maandiko mawili, Yohana 15 mstari wa 4, na mwingine anaweza kufungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 28. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 4,
Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Biblia inasema, inatuagiza zaeni matunda yatokanayo na toba, si ndio? Maana yake niwe na mfumo wa maisha unaoendana na kutubu kwangu. Sasa kama mfumo wa maisha hauendani na kutubu kwangu, kuna shida, bado kuna shida, bado Kristo hajaumbika kabisa kabisa ndani yangu. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, kama vile ambavyo mtu hawezi kushinda peke yake, kadhalika na ninyi hamwezi kushinda mkiwa nje yangu. Amen. Tumalizie andiko la mwisho, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 28.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 28.
Sogeza maiki.
Kitabu cha waraka wa kwanza, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 28. Biblia inasema, na sasa watoto wadogo, kaeni ndani yangu, ili kusudi atakapofunuliwa muwe na ujasiri, wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake.
Kaeni ndani yangu ili Yesu parapanda ikilia muwe na ujasiri. Maana yake tumetakaswa kweli kweli. Maana yake tusipate aibu. Aibu anayosema ni kukataliwa na Mungu milele. Amen. Hilo ndilo neno la Bwana. Mungu awabariki. Mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Pigie Yesu makofi. Usitafute tafute dhambi, utaishinda kwa nguvu zako. Amen. Tafute Mungu, atakusaidia kuishinda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameitafuta tafuta kwenye mitandao wakaanza kuhukumu wengine. Amen. Nasikia hiki, nasikia hiki, nasikia hiki, utapotea. Tulia. Amen. Tafute Mungu, atakusaidia kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.